Msingi kwenye majadiliano ilikuwa ni ujumuishi, na ujumuishi huo ni moja pia ya maudhui ya msingi katika mchakato unaoendelea wa maandalizi ya Dira 2050. Kwa maana hiyo, katika mpango huu wa tatu, kati ya mambo ya msingi yatakayozingatia ni miradi ya maendeleo ambayo ni jumuishi, ambayo itawawezesha wananchi wa kipato cha chini waweze kujumuishwa kwenye mpango mkuu, lakini pia uende sambamba na dira ambayo inalenga kwenye kuandaa mipango ya maendeleo ambayo ni jumuishi, ambayo itawatoa Watanzania kwa ujumla kutoka level ya chini kwenda level ya juu. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu na maudhui ya kikao cha leo, kama ambavyo dira pamoja na mipango imekuwa ikisisitiza umuhimu wa sekta ya umma kushirikiana na sekta binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo, leo tulikuwa tunajadiliana namna ya kuweza kufanya financing hiyo ya mpango ambao uko jumuishi sambamba na malengo mapana ambayo yanapatikana katika dira inayoandaliwa.
Kumekuwa na mazungumzo baina ya serikali lakini wadau ambao wadau wakubwa wakiwemo World Bank ambao ndio wanaongoza timu, lakini agencies za UN ikiwemo UNFPA, UNICEF, WFP na wadau wengineo ikiwemo mabalozi kama wa Swizi, Norway, ambao wamekuwa mara kwa mara wanasaidia mradi huu. Juu ya issues kubwa zilikopo ni juu ya funding yake inakuwaje, kwa maana fedha zinatokea wapi, lakini baada ya kuwa fedha zinatokea wapi, lakini nani anafanya nini. Kwa hiyo alikuwa maeneo hayo ambayo serikali imeonyesha commitment yake, kwa maana itatoa contribution yake, lakini pia World Bank nao watachangia na wadau wengine watachangia. Kwa hiyo mkutano wa leo ulikuwa ni basically ulikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha kwa lugha ya sijui Kiswahili chake kizuri, lakini kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni commitment ya wadau wote, kwa maana ya upande wa serikali kuonyesha utayari wake, lakini pia upande wa wenzetu ambao ndio wadau wanaotuchangia miradi hii iweze kufanyika vizuri. Partners wote katika mradi huu ambao unakuja wa PSNP ambao unakwenda kuwasaidia wananchi wetu wale ambao katika kaya maskini wameonyesha utayari wa kuendelea kufanya mradi huu.
Kikubwa ambacho tumekuwa tunashauriana na kuelezana ni kwamba kama mnavyofahamu, mpango wa sasa wa kunusuru kaya maskini unaisha Septemba mwakani, na serikali ilishatengeneza timu ambayo ikaandaa andiko la mpango unaofuata ambao unategemewa kuanza baada ya mpango huu kuisha. Na mpango wa sasa unachangiwa na serikali pamoja na wadau mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo baada ya kuandaa hilo andiko, ikaonekana kwamba ni muhimu sasa serikali ikikaa pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, washirika wa maendeleo, kuweza kujadili kwa pamoja namna gani mpango huu utaendelezwa, pamoja na policy nzima ambayo tuna hifadhi ya jamii, policy ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo labda nizungumzie katika mpango ambao tunategemea kuwa nao. Tumekuwa tukishirikiana na wadau wa maendeleo na serikali katika kuandaa ambao tunategemea kwa jinsi ambavyo tumekubaliana, makubaliano hayajafikia mwisho, bado tunaendelea kujadiliana, lakini kwa awali ni kwamba tunategemea kuwa na kaya nyingine mpya takribani 900,000 kwa maono yetu ya mwanzo, ambao tutakuwa nao kwa muda wa kipindi cha miaka mingine mitano. Lakini tunafikiria kwamba kwa sababu kumekuwa na changamoto ya kwamba tunapoibua hizi kaya zinakaa muda mrefu kwenye mpango, kwa sababu nia ni kuwaondoa kwenye umaskini. Sasa hatuwezi kuingiza kaya alafu tunaipa huduma mbalimbali inakaa milele kwenye kaya. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya changamoto. Kwa hiyo tulichokubaliana katika mpango mpya ni kwamba sasa hivi tukiingiza kaya itakaa takribani miaka 3. Lazima wajue tangu mwanzo. Kwa sababu hii imekuwa ni changamoto kwa kweli. Wengine wanasema kwa nini mimi nitoke? Huwezi kuingia kwenye mpango ukakaa milele. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho Tumekubaliana katika mpango ujao.